Madhabahu za kichawi. Madhabahu za kichawi ni nini? Hizi ni aina za madhabahu ambazo zinakuwa zinanena uharibifu, magonjwa, ajali na matatizo juu ya maisha ya watu. Kuna madhabahu zinazonena mabaya, kuna madhabahu zinazonena maanguko. Madhabahu hizi sometimes ndani ya familia kuna madhabahu zinanena, na zingine ziko kwenye mitaa, na zingine ziko kwenye nchi. Ni madhabahu ambazo zinanena mabaya, zinanena uharibifu, zinanena kuharibikiwa kwa maisha ya watu. Kuna baadhi ya watu familia zao, kuna madhabahu ambazo zinawakamata, wajaribu kufanya wanavyoweza, lazima warudi kwa namna fulani. Nikawa naongea na mama mmoja kwenye simu, nikawa namtabiria, nikawa namuuliza nani anaitwa fulani, ananiambia huyu ni mdogo wangu. Nani anaitwa fulani? Ananiambia huyu alikufa. Nikiwa naendelea kuzungumza naye, nikaanza kuona HIV. Nikamwambia ni nani alikufa na HIV? Akaniambia baba yangu na mama yangu walikufa kwa HIV, lakini dada yangu mdogo wangu mwingine akafuata ana HIV. Kaka yangu alikuwa mtangulia akafa kwa HIV. Ni mwendelezo wa HIV kwenye familia. Hao hata watake wasio na ukimwi, hata wajitunze, watashangaa ukimwi wanaletewa. Kwa nini? Kuna madhabahu katika familia inayonena ugonjwa huo, na then ina apply. Hizi ndizo madhabahu za uovu, hizi ndizo madhabahu ninazokuja kudeal nazo, zinawapeleka watu wote kuwa wagonjwa wa namna moja. Madhabahu za kifamilia. Ninaongea na mtu.
Amen.
Hizi madhabahu zinawavuta watu kwenye maangamio, kwenye uharibifu. That's why Yeremia anasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, nasi tumealishi maovu yao. Kumbuka nimekwambia madhabahu ni sauti ya kizazi. Tunapozungumzia kizazi tunazungumzia miaka 100 kuendelea, vizazi karibu 4 ambavyo vimepita. Hizi ni madhabahu zinatenda kazi kwenye hiyo nguvu. Kuna mtu anataka kuambia hapa, mimi sijawahi kutambika, mimi sijawahi kwenda kuabudu miungu, sijawahi kuabudu mizimu. Hauna miaka 100 hapo ulipo. Baba zako waliactivate madhabahu mahali fulani. Ndio maana kumbe kila familia ya Kiafrika yoyote kuna madhabahu inanena mahali, inawapush watu kufanya baadhi ya vitu. Niamini mimi, shetani umwabudu usimwabudu akupe fedha, shetani hajawahi kumpa kitu kizuri mwanadamu. End of the day utashangaa lazima mabaya yaipate familia fulani.